Shetani ni mjanja, sasa watu wataanza story, na heri yule ambaye atakuwa anasikiliza injili yake Mwenyezi Mungu. Tena vile nimesimama hivi, shetani anaanza kuamsha watu, wanachukua bag wanaanza kwenda. Anza tu kuangalia, utaona mtu mmekaa tu vizuri na anaamka tu ni kama ameitwa. Yaani shetani anafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimeonelea vipindi ambavyo vimesalia tupate neno la Mungu, alafu vipindi vitaendelea. Na wakati mwingine ukiwa uwanjani unacheza, wale wenye wamesimama kando wanasema hachezi vizuri. Ningelikuwa mimi ningefanya maneno, si ni ukweli? Lakini wapendwa, kwa kila nafasi Mungu hutenda kazi yake. Tupeane nafasi hii tupate neno lake Mwenyezi Mungu. Tukishamaliza vipindi hivi vitaendelea. Nilikuwa hapo chini nikaona mjamaa mwingine ako kwa mavazi kama mimi na analaumu kanisa, akasema mnatupeleka mbio. Mwingine akasema ako na mic na anasema mbona hamtupei nafasi? Sasa nikashangaa nikasema, Mungu nisaidie. Si kupenda kwangu, bali hali ya anga ndio inakataa. Saa hii ikianza tu hivi, nyinyi wote kwa manyumba, Luteni Joshua na mwili tukiendelea. Maana ukiwa imeanza kunyesha, hilo cheneza hata kama inanyesha namna gani, unaweza weka kwa nyumba tena. Unaweza kosa kusoma vitabu mpaka utasoma. Sasa wapendwa wale, kabla sijahubiri, nimefungua moyo wangu nikisema mnisamee, sikupenda kwangu, nikija na neno Mungu anitawale ili mmoja akamjue Mungu. Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu kwa maombi.
Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, uhimidiwe na upewe sifa, maana wewe ni Bwana.
Mfalme, E Baba,
Katika kalenda yako ulijua ya kwamba siku ya leo itakuwa siku ya mwisho ya mtumishi wako.
Baba wa mbinguni,
Mtumishi wako amesimama na neno, naomba ya kwamba ukamtumie jinsi upendavyo.
E Bwana,
Fungua mioyo zetu tukabarikiwe nawe.
o Yesu,
Najua kwamba neno hili ni faraja katika jamii na katika wote ambao wamekuja katika matanga haya.
E Bwana.
Na ni katika pendo la Yesu naomba na hata kuamini.
Amen. Asante. Wanadamu, Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwanadamu, tingiza mkono wako, maana siku moja utalala. Wewe ni marehemu mtarajiwa, mimi ni marehemu mtarajiwa. Haleluya. Kuna mahali nilisema hivyo, mwingine akasema, wewe usiseme hivyo. Hakuna yule ataenda mbinguni bila kwenda kwa mchanga. Sisi wote ni marehemu watarajiwa. Swali, mimi naanza anga ujumbe wangu na swali. Ndio uite mwanadamu ama uitwe mtu. Kuna vitu vitatu ambavyo vinafanya wewe unaitwa mtu. Nani anaweza niambie kimoja? Wacha niseme tu haya mambo kwa sababu tumeshangaa mhubiri anatuuliza swali gani? Ama vile nimeuliza. Ndio sasa wewe unapokuja kwa kijiji, wewe unapotembea watu waseme yes, huyu ni Sergeant Major. Kuna vitu ambavyo vinafanya uonekane, uitwe wewe ni Sergeant Major ama uitwe kuna mwanadamu. Jambo la kwanza, mwanadamu bila chakula hawezi kuishi. Si ni ukweli? Kila mwanadamu chakula kinafanya tunaitwa wanadamu. Jambo la pili, mavazi yako, jinsi umevaa hivyo. Mavazi haya tunapovaa, kuna ile hali ambayo kama mtumishi wa Mungu nikivaa tu hivi nikitoka huko, kuna mtu ataniamkia kwa kiti hapa. Ukweli ama uongo? Lakini nikivaa matambara na mimi ni mchungaji na nijifanye tu nikuje nisimame, Kuna mtu ataniamkia kwa kiti? Lakini mimi ni mchungaji. Saa hii ningelikuja tu hapa nimejifunika na nisimame mahali. Hawa watu wa madhabahu wenye wamekaa hawa hawataweza kunifahamu. Hawatajua huyu ni mchungaji. Nitasimama hapo na wakati wanasema sasa tulete mchungaji ahubiri, nikitokezea huko ndio kila mtu atasema, "Hey, kumbe ni yeye." Ukweli ama uongo? Mavazi. Chakula, mavazi. Ya mwisho, jinsi wewe unavyojiweka. Unaweza kuwa umevaa tai vile mimi nimevaa, lakini heshima yako na maneno unayoyatamka watu wanakudharau. Lakini utakapojionyesha katika hali ya kuongea, hali ya heshima kwa wengine, heshima itarudi kwako. Bwana asifiwe sana. Wacha tuone msomaji wa neno, neno linatuambia namna gani. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 7 hadi 8. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 7 hadi 8. First Timothy chapter 6 verse 7 to 8. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. 8 na ya mwisho, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Mungu abariki andiko.
Haleluya. Tumesikiliza yale maneno ambayo yametoka kwa Biblia. Ukiwa hapa mwanadamu, vitu vile ambavyo vinahitajika katika ulimwengu huu, chakula na nguo. Ukiongeza kumjua Mungu utakamilika. Tunapoangalia marehemu Meshak jinsi amelala, kila amepewa ni nguo. Haleluya. Ile siku alikata roho, walikuwa wamempea kachakula kidogo na akalala naye. Kwa ujumbe wangu nataka kunena juu ya mwanadamu. Mwanadamu huwa anaangalia yeye ni mzuri sana kuliko wengine. Jinsi mimi nimesimama hivyo najiangalia mimi ni mzuri sana. Ukiniambia jichune siwezi jichuna. Lakini nikikwambia chuna mwingine utachuna haraka. Haleluya. Ndio nakuja na ujumbe wangu kwako wewe ya kwamba mambo ambayo inastahili katika ulimwengu huu ukaweze kuyatilia mkazo, chakula pamoja na mavazi. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Kama mwanaume wa boma, wewe unalilinda boma lako, ndio majirani wajue hakika wewe ni mwanaume. Wanaangalia kwa familia jinsi watoto wako. Watoto wanapoenda shule na kurudi, tunaangalia kwa mavazi yale, kweli ama uongo? Ndio mwanaume uitwe mwanaume. Kwa boma ukiwa na familia lazima utawalisha. Si wanaume huwa mnatoa chakula, mnanunua chakula katika nyumba zenu? Wamama, sijakuja kwenu. Sasa mnaanza malalamishi. Huyo ni mwanadamu. Yaani kuanzia kwa baba yetu Adamu, mwanadamu ni kulalamika tu. Mimi nimesema wanaume huwa wananunua chakula katika nyumba zao, na wamama wanaanza tu momo momo momo. Nataka kusema nini? Wewe kama mwanaume, watoto wako, mke wako, wewe mwenyewe ndio uitwe familia. Chakula na mavazi lazima viweze kutendeka katika boma lako. Si ni ukweli? Hata kama wewe mama ndio huo unanunua, Lakini nataka niulize swali, familia ile ambayo huwa wanatembea uchi tu bila nguo, kama ushawahi iona dunia hii, wanazaliwa hivyo, wanatembea hivyo mpaka waende kwa kaburi. Kunaye kweli? Hakuna. Mungu alikuwa na sababu akatuandikia maandiko haya, na ndio nataka kuongea pamoja nanyi ambao mko mahala hapa. Biblia ikatuambia chakula na nguo ndio vinastahili katika maisha yetu. Lakini siku hizi wanadamu tumekuja na mambo mengi, tumechanganya ulimwengu mpaka watu wameanza kuchanganyikiwa. Watu wanafika mahali pressure inawapata tu kwa sababu ya vitu vya ulimwengu huu. Kuna watu katika ulimwengu huu anaposikia ya kwamba wanapeana loan mahali, yeye hana uwezo, lakini kwa sababu wanapeana, anachukua kitambulisho cha mzee ama cha mama, anaenda kuchukua loan. Si huwa tunachukua? Wakati tunachukua hiyo loan, hauna uwezo wa kulipa na unanunua shamba. Wakati unakaa katika hilo shamba, wenye loan wanapokuja, wewe hauna cha kurudisha. Huyo ni mwanadamu anasumbukana. Kuna wamama katika vijiji hivi tunavyoviishi, huwa anasikia wengine wanachukua loan na yeye pia anajiunga ndani anachukua loan. Na wakati amechukua loan, yeye kazi yake inaenda kwa sufuria. Haleluya! Kwa sababu Biblia imesema lazima tukule, lazima tuvae. Mama huyu anaona kwa sababu mama jirani huwa ananunua kitenge mzuri, na yeye pia kwa ajili ya pesa ya loan anaenda anunua kiatu mzuri, ananunua nguo mzuri, kwa sababu ameona jirani amevaa vizuri. Kuna wamama aina hiyo. Hapo mkaitikia. Wazee, kuna wazee aina hiyo. Aha, huyu ni mwanadamu.